One Day Yes TV Online. Sisi.
Ai bwana, mambo vipi mtazamaji wa One DS TV Online? Yuko hapa Jero kama Jero kipina niite Mr. Mabrande. Aliyoko nyuma kamera director Mbeko Boy. Na ikiwa mara yako kuzungukia katika screen za One DS TV Online, fanya kama subscribe, ku like na comment kwa tisha zaidi. Katika siku ya leo tunapiga mastori na blaza hapa Mama Chinga. Katika siku ya leo tumewazungukia, tutajua kuhusiana na changamoto zao za kazi. Ya. Bwana blaza, mambo vipi?
Safi, sijui hapo.
Ah, fresh inakuaje?
Ah, mi poa tu.
Ududu kaka?
Ah, dudu.
Ah, machinga kama machinga, sijui watu wangetaka kufahamu One Day TV, sijui unaitwa nani?
Ah, kwa majina naitwa GB Wild, ukipenda na uniitwe Josue, ndo majina ambao watu wengi wananifahamu kwa hilo jina.
Kwa hilo jina.
Yeah.
Ah, ulianza kufanya kazi wa machinga lini?
Ha, ina miaka kama 3 hivi nikiwa nafanya hii kazi.
Miaka 3.
Yeah.
Ah, kwanza na machinga ilitokana nini mpaka kufikia hatua kama machinga?
Ah, toka kwa machinga, najua kazi ni nyingi sana, ila kila mtu anachagua kazi ya kufanya. Maana kazi ni kazi, unajua. Kazi ni kazi ya mtu. Niliamua kuwa machinga kwa sababu yani marafiki wangu wengi ama vijana wengi sana hapa kambini wa Warundi wanakuwa wa machinga sana, na tunafuata faida kidogo kidogo, japokuwa ni shida shida sometimes.
Ah, unaweza ukaniambia changamoto za kazi yako machinga hasa?
Changamoto zipo hazikosagi, japokuwa tu maisha ndio hivyo hivyo. Changamoto ya kwanza, unaweza ukauza na ukatoa deni kwa mtu, anakwambia nitakulipa nitakulipa mpaka zinaenea kama 200,000, halafu asikulipe, unakuta ameenda Ulaya zake, amesafiri, yani hapo naomba. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, mtu anaweza kukwambia oh, anaomba nikope, na muamini namkopa, halafu nakwambia ukienda kudai anachukua, unakupatia hela yako, yeye anaongeza deni, deni inakuwa hivyo hivyo, inakuwa kubwa kubwa mpaka inafikia kipindi yani inafikia kipindi mpaka mnapelekana mbali mbali ila kulipa hela zako, mpaka kuna machinga mmoja aliuawa huku. Yani hizo ndio changamoto tunazozipata sana.
Ah, hizo changamoto unazozipata.
Yeah.
Sasa vipi kuhusiana na hasara ya machinga kama machinga?
Hasara ya machinga, hasara ya kwanza, unajua kama sisi wakimbizi hatuna kibali na hivi biashara vyetu inabidi tunavitafutia huko nje nje ya kambi. Hasa tunapoenda kulangua kule unaweza kashikwa kama na milioni 500,000 600,000, yani wanazipeleka zote, wanakwambia huna kibali cha kutoka kambini, yani hapo nakuwa umefeli. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho tunakumbana nacho, machinga wengi na wanakuta wamehomba kabisa. Changamoto ya pili, unakuta unaweza kukopa mtu kama hela nyingi sana kweli, na inafika kulipi na ukuta ameanguka chini. Hiyo ni hasara ya pili. Hasara ya tatu, unaweza kukuta nguo, unang'angua nguo kama 30,000, lakini kutokana na jinsi siku zinavyoenda, kadi zinavyoenda, nguo imechakaa kabisa mpaka unaona hii nguo imepauka. Yani hiyo na wenyewe inakuletea hasara. Mpaka mtu anamwambia wanaomba hata 30,000 wakati umeangua 30,000, anagoma, anakuambia hii nguo yani labda 5,000, na penyewe kama vile anagoma goma. Ndio hasara hasa hasa tunazozipata.
Ndio hasara za machinga.
Yeah.
Ah, machinga kama machinga. Hivi tuachane na machinga. Hapo awali ulikuwa unajishughulisha na kazi gani?
Hapo awali mimi nilikuwa mwanafunzi wa Kiingereza, nikamaliza, nikaingia kwenye masomo na masomo ya kawaida, nikasoma. Nilipobakisha matatu tu, najua maisha ni kama vile mpango wa Mungu. Ikawa hivyo, yani nikafeli, nikasema unajua nini, maisha bila masomo, bila support huwezi ukatoboa. Nikaachia hapo hapo, nikaanza kujishughulisha na hizi kazi za umachinga.
Ah, kwa nini ilitokea ukafeli kuhusiana na masomo?
Unajua nini, masomo sana sana ukiwa mwanafunzi unatakiwa support, maana bila support huwezi kufika popote. Sana sana kama hivi, mimi nilikuwa mwanafunzi wa Kiingereza, kwa mwezi nilikuwa natakiwa nilipe 2000, na unajua bila kazi bila nini, na sana sana watu wengi hatujiwezi, tunapata yes, tunapata food hapa, lakini tunazikula yani hazitutoshi kabisa, mpaka unaamua huwezi kufuata viatu, nguo za kuvaa nini, mpaka unaonekana kama vile mtu ambaye anaonekana haya. Sasa ukisema usome inabidi unalipa hizo hela, na ukisema yeye masomo ya kawaida tunasoma bure ni kweli, lakini sasa kutoka shuleni huwezi ukamwambia mama yako akununulie boxer, kama sana sana mtoto wa Kirundi hawezi kumwambia mama yake eti naomba ninunulie nguo, lakini watoto wa Kikongo mimi naonaga sana wananunuliwa nguo, lakini sisi kwa watoto wa Kirundi hiyo hakunaga kabisa. Ukieneza kama miaka yangu hivi 18 19, yani hiyo haikuwepo. Ndio hivyo sasa, kama sasa ukitoka shuleni nguo inaisha, mama yako unamwambia naomba ninunulie nguo, anakuonyesha vijana wengi kabisa wanajitegemea mpaka maisha yao wanaamudu vizuri, mpaka unaona mpaka wewe aibu, unasema hapa sasa cha kufanya inabidi nitafute kitu cha kufanya angalau nipate hata 2000 3000 ili na mimi niendeshe kama watu wengine. Ndio inatokea inakuwa hivyo. Kikubwa tu ndio nakuwa sana nasema support katika maisha inatakiwa kabisa. Yani bila support huwezi kufika popote.
Ah, okay. Anyway, ukipata support kuhusiana na shule utarudi?
Naweza karudi kabisa, naweza nikarudi, maana mimi nilikuwa nimebakisha masomo matatu tu ili nimalize. Naweza nikarudi, ila Ndio hivyo tena support. Na kitu kingine, hata sasa hivi hata kama nchi yetu ya Burundi, hata ukimaliza masomo huwezi kupata kazi bila support. Hivyo vile vile ninavyokuambia, support inatakiwa katika shughuli zote. Yaani bila support, bila ya kusema nina binamu, nina nani huko juu atanisaidia nikimaliza, ndio hivyo hivyo. Ndio maana hapa kama unaweza, hapa nishawaona mwalimu alikuwa anatufundisha kabisa, lakini sasa hivi ako hapa na mwenyewe ni machinga kama sisi. Mnakutania kwenye kazi wakati alikuwa anakukazia kazia shuleni, inakuwaga hivyo. Yeah.
Okay. Anyway, katika shule ulikuwa unapata wangapi? Yaani ulikuwa na performance wangapi shuleni?
Mimi nilikuwa naua sana kwa sababu mimi shuleni Kiingereza nilikuwa nimemaliza, afu kingine unajua nini, watu wengi ambao wanaacha shule yani muda mwingine sana, muda mwingi sana wanakuwaga watu ambao wana akili sana. Mimi nilikuwa napata nafasi ya 5, yani nikishindwa kabisa nafasi ya 9 hapo ndio nilikuwa namalizia.
Aha, okay. Anyway, neno moja kwa mashabiki wa 1DS TV.
Mimi niwaambie kweli wa subscribe, kingine wa try kufollow hii channel, maana inahusiana na kambi yetu, kuhusiana na masuala ya kambi na inatangaza vitu mbalimbali ili watu wajue changamoto za kambi na vitu kama hivyo.
Okay, poa. Anyway, mimi ni mtu wa 1DS TV Online, fanya kwa subscribe, ku like na comment kwa kupitisha zaidi.
One Day Yes TV Online. Sisi.